Watoto wako njaa.
Asante. Kuna country ya Waislamu wanatengeneza bunduki.
Hapana.
So wale wanaotengeneza bunduki wanafurahi kukitokea vita ndio wauze bunduki, au wanataka kuwe na amani wasiuze? Sasa sifungua akili. Kuna kundi ya Kiislamu pale? Kuna kundi hata moja ya Kiislamu? Ni watu wako katika business yao pale, hakuna kundi ya Kiislamu. Kuna na nakurudia, hakuna, kwa sababu kundi ya Kiislamu linahukumu kulingana na Qur'an. Kundi ya Kiislamu haihukumu kulingana na fikra za mtu. Kwanza Uislamu ni kusoma. Kundi kama hiyo unasema Boko Haram wanaenda wanachukua watoto kwa shule wasome. Kwanza hiyo ni dhambi kubwa sana, kwa sababu kitu ya kwanza kwa Uislamu ni kusoma. Lazima usome, na kama hujasoma unakuwa wewe ni jahil na huwezi hata zungumza mbele ya watu, kwa sababu unazungumza nini haukusoma. Kitu ya kwanza ni kusoma. Sasa wale wanazuia Waislamu wasisome, kwanza unafaa ujiulize kwa nini, wakati Uislamu imelazimisha kusoma ni lazima. Wewe huoni ni mtu ako na ajenda nyingine? Fungua akili brother, acha kukaa katika nchi ya giza, kaa katika dunia ambayo imefunguka brother. Umemaliza?
Imeisha.
Sijui nimekupa tu mfano ndogo tu wa keki na njaa na nini, ili ufungue akili.
Ayuja anajua Waislamu wanapenda hiyo. Waislamu wanachinja sana na wanaua kabisa.
Sasa hiyo labda fikira yako, lakini katika vitabu hakuna hiyo, hakuna katika Uislamu wala hakuna katika kitabu. Na ukienda na hizo fikira ni kama si tuseme nao Wakristo wanapenda kuua kwa sababu mchungaji aliua watu 7 hapa Kenya na akawaambia wakunywe jiki. Sitakuwa sawa hiyo kaka, si ndio? Mike, sitakuwa sawa pia kwa sababu alikuwa Mkristo, si ndio? Na ule aliingia msikitini kule, sijui kulikuwa Netherlands ama wapi, akaua, alikuwa Muislamu, si ndio? Fungua akili brother, acha kukaa kwa giza. Muislamu atengeneze bunduki na risasi moja. Nchi ya Kenya ukipigwa risasi na askari ukiwa mwizi, unaenda kuilipia sete mochari. Risasi moja unalipishwa baba, unaambiwa 3,000 4,000. Risasi sio kitu ya kuchezea hivi hivi baba. Unadhani unachukua chukua chini hivi na una kampuni ya kutengeneza. So mwenye kutengeneza angeacha kutengeneza, hakuna kitu ingetokea, kwa sababu ingetokea ikitoka wapi? Ni kama wewe niambie wewe unatengeneza unga lakini hutaki watu wapate njaa ya kukula unga. Sasa wewe unatengeneza na unaweka unga kwa store na unaambia wewe msikule. Unapotengeneza unataka watu wanunue brother, na kama hawanunui lazima utengeneze kitu ambacho itasababisha wanunue. So wewe fungua akili wewe. Kaa hivi. Mpe huyu.
Anayo baba.
Kaka wanakuita nani?
Naitwa Elvis.
Elvis. Asante sana, ubarikiwe. Na Elvis, na wewe uko na swali gani? Lakini usiniulize swali kama ya huyu. Yeye anauliza swali ambayo yeye anasikia. Mimi natakanga mahali unasoma. Uniambie hapa nimesoma Wakristo wanaambiwa wauawe kwa Qur'ani. Lakini kusikia na watu ati Wakristo wauawe. Tena Mungu anasemaje? Ngoja kwanza ya Elvis 9:6 Qur'ani. Mkristo akija aulize swali, akataa kusilimu aseme sitaki Uislamu, inafaa mpaka tukusindikize, na kama hauna fare tukupatie 500 ya fare. Tena Uislamu ndio unatuambia.
Tena ulinde mpaka kwako.
Unatuambia tena tukulinde mpaka kwako. Wewe unatuambia tuue Mkristo, dini gani hiyo inasema hivi? Labda dini ya shetani. Qur'ani 9:6.
Inasema na kama mmoja wa washirikina
Naam. Sikiza, mmoja wa washirikina. Washirikina ni wale wanasema hakuna Mungu.
akikuomba umlinde
Akikuomba umulinde
ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu,
ili asikie maneno ya Mwenyezi Mungu, basi mlinde.
basi mlinde,
Ukitaka ulindwe tutakulinda, na ukikataa kusikiza na kukubali, sikiza Qur'an inasemaje?
mlinde asikie maneno ya Mwenyezi Mungu,
Asikie maneno ya Mungu.
kisha akitakubali
Akikataa kukubali hayo maneno ya Mungu, aseme chukueni Uislamu wenu, sitaki, kaeni na Uislamu wenu.
usimlazimishe wala usimdhuru.
Usimlazimishe, wala usimdhuru, hata kumchuna hivi usimchune kwa sababu amekataa Uislamu. Ufanyeje?
Bali umfikishe mahali pake pa amani,
Bali umfikishe mahali pake pa amani na
kama hataki kufuata Uislamu.
kama hutaki kufuata na kuchukua na kupeleka mpaka kwenu. Ukiniambia kwenu ni huko na unaogopa unapigwa na waizi, nachukua vijana hapa tunakupeleka, ukifika nyumbani uko amani, tunakuacha tunarudi. Huo ndio Uislamu. Lakini ati mtu anabagua Muislamu Kristo, huyo hana Qur'ani wala hafuati kitabu cha Qur'ani. Huyo ni mtu na mambo yake na biashara zake.
Na huo ni ukafiri.
Kafiri wa hali ya juu sana. Ana mambo zake na mambo, na ndio unaona watu wamekuwa affected na hawa watu kwa sababu sio Waislamu, ni Waislamu. Juzi katika nchi ya Somali watu wamekufa zaidi ya 200 na kitu Waislamu, kwa sababu wanaafektiwa na hawa, kwa sababu sio Waislamu. Wakuja kwa huo Waislamu, wakija Kenya wanajifanya wako upande wa Waislamu, wakirudi kule wanamaliza Waislamu. Hawa ni mikora ambao hawafuati chochote katika Uislamu, na ndio haki hiyo. Siniangalie angalia hivi, ukiangalia kando ndio ukweli nakwambia. Kaka wewe lete swali yako.
Niko na swali moja.
Lete baba.
Hapo awali umesema kwamba Mungu kuna mahali anaishi, sio mbinguni.
Nimesema Mungu anaishi katika arshi yake.
Yes, umesema hivyo.
No.
Then unasema venye alikuwa anaunda mbingu na nchi,
No.
unasema alikuwa huko, lakini tukisoma Biblia, the book of Genesis, Biblia inasema Mungu ni spirit, God is a spirit.
No. No.
Eh?
No.
And the Bible says that he was moving around. Like Genesis 1. Na kuunda nchi na mbingu hakuiunda, bali alikuwa ana command. He used to command that let it na ikuwe hivi na ikuwe hivi.
Kabisa. Ah.
So ukiniambia Mungu alikuwa anaishi katika nchi ingine,
Sio nchi nyingine, nimesema katika arshi yake. Kwa sababu kwa nini unasema Mungu ni roho?
ndio hiyo.
Kwa sababu roho ni kitu hakionekani. Sio kusema ati Mungu ni roho ati anazunguka zunguka, hapana.
Yes. No, the Bible says that he was hovering around.
Naposema
He was moving around.
hiyo sijaona hiyo andiko. Labda ukifanya research utupatie.
Tukisoma Genesis 1.
Soma iseme Mungu alikuwa na move around.
1 verse 1.
Haijasema mahali Mungu alikuwa na move around. Inasema the spirit of God ndio ilikuwa ina move, sio yeye safiri.
So, ikisema the spirit of God was moving around.
Yeah, haijasema God was moving around.
But
The spirit of
lakini Biblia inasema Mungu ni spirit. Hivyo ndio.
Inaposema Mungu ni spirit, ndio nakufafanulia ni kwamba kwa sababu haonekani, kwa sababu spirit ni kitu hakionekani.
Yes.
Sio useme Mungu ni hiyo spirit, kwa sababu Mungu anasema mimi ndio nimeziumba hizo roho. So Mungu hawezi kuwa hiyo roho unaofikiria wewe. Anaenda Mungu ni roho kwa sababu haonekani, lakini hakuna mahali inasema Mungu alikuwa na move around. No, hiyo hakuna. Nakwambia vitu ambavyo nimepitia kwa darasa nikazipata, hiyo hakuna my friend. Hiyo labda utafute kitabu kingine
Okay, inasema ya kwamba Mungu alicommand. He used to command.
kabisa. Hakuja duniani ati akatandaza hivi, alisema kuwe ardhi ikawa ardhi, kuwe mlima ikawa mlima, kuwe miti ikawa miti, kuwe mbingu ikawa mbingu, kwa sababu Mungu anaumba kwa hiyo neno yake.
Yeah. Yes. Yes.
Tunasema sisi Waislamu anasema kun fayakun. Anapotaka jambo lile litokee ni kusema liwe likawa. Hiyo ndio elimu yetu Waislamu.
So mimi kitu na argue, and I'm arguing with the fact that God is a spirit. Huh? Tunaelewana hapo, sio?
God is a spirit, lakini sio ile spirit tunaodhani, kwa sababu Mungu ndiye aliziumba roho.
Spirit gani?
Si wewe uko na roho, na ukikufa hiyo roho tutaiona.
Yes. Hapana.
Lakini Mungu sio kama hiyo, kwa sababu Mungu ndiye aliyeziumba hizo roho.
Sasa mimi nataka unieleze hii spirit yenye Biblia inasema God is a spirit and yet unakataa Mungu si spirit.
Mimi sijakataa, nimekuambia walitumia kusema Mungu ni roho kwa sababu Mungu haonekani. So waliangalia kitu hakionekani wakasema Mungu ni roho, kwa sababu Mungu haonekani kweli, huwezi kumuona kwa haya macho. Musa alisema nikuone Mungu, akaambiwa huwezi niona ukaishi. So Mungu huwezi kumuona. Nini akionekani? Roho haionekani. Ndio watu wakifungiwa mpaka kwa kioo, ili ukikufa waone roho yako, hawawezi kuiona kwa sababu roho haionekani. So hatuwezi kusema roho yako ni Mungu, hapana. Roho ni nyingi na hizo roho ziliumbwa na Mungu. So hatuwezi kusema wewe uko na roho na Mungu ni roho, so wewe na Mungu ni kitu moja, hapana. Kwa sababu wewe roho yako iliumbwa na Mungu. Mungu tunaposema ni roho kwa sababu hatumuoni.
Lakini wanaposema hivyo, at first Mungu pekee, spirit ya Mungu pekee ndio ilikuwa. In the beginning, Biblia inasema hapo mwanzo ukisoma.
Mimi sikatai. Ile kitu nakataa ni kuniambia ati Mungu anazunguka huku. Uwezo wa Mungu ndio uko huku. Sio ati Mungu ndiye anazunguka, hapana.
Yes.
Mungu anakujua uko hapa, lakini si ati Mungu ako hapa ati hapo kando anakuangalia hivi, hapana.
Lakini Mungu ndio spirit.
Uwezo wake ndio huko. Mungu anajua kile unakula, anajua damu yako venye inapump, kila kitu.
Huyo Mungu.
Hiyo ndio nakueleza. Lakini hiyo yako, lakini lete swali yako ndio niipate vizuri, sijaipata. Swali yako ni gani haswa? Mungu ni roho, sijakataa kwa sababu haonekani na roho haionekani. Lakini Mungu sio roho kama wewe.
Mimi swali yangu ilikuwa ya kwamba vile umesema Mungu akiumba nchi na mbingu alikuwa katika vile umesema sijui
Arshi yake, nimesema arshi yake kwa sababu ndio mafundisho ya Kiislamu juu ya arshi yake. Sasa mafundisho ya Kristo inasema yuko hapa mbinguni, twende tukiangalia utamwona ama vipi?
so nilikuwa na haki ya kwamba Mungu hakuwa katika ardhi yake unasema.
No. Arshi sio ardhi.
Okay, yeah.
Alikuwa wapi?
Alikuwa he was nowhere. Mungu alikuwa around.
Oh, yeye alikuwa tu anapiganga raundi.
Alikuwa na move.
Ana move one place to another.
Yeah. Mungu.
Kinacho move hiyo ni kitu kiliumbwa. Mungu hawezi kuwa na move move. Kile kitu kina move move ni kitu kimeumbwa.
So
Mungu yeye hatoshei hii dunia.
ukisema kitu yenye Mungu ameumba ndio kina move. So hiyo spirit iliumbwa na Mungu. Na Biblia inasema hiyo spirit ndio Mungu.
Kabisa. Nijasema hiyo spirit ndio Mungu.
Inasema
Nimesema the spirit of God, yani roho ya Mungu. Sio kusema Mungu ndio hiyo roho.
sawa.
Hoja yako gani? Sijaipata hoja yako kabisa.
Sawa sawa.
Ngoja kabla hujaenda huko.
Si amesema amefika.
Nataka nijue hoja yako. Mpatie tu nafasi iko, utapata yako, sio na wasiwasi.
Haya.
Ni nini nyingi utapata. Mchungaji nilimuita nikaona ameenda kando Na ushaelewa.
Umeelewa?
Amefika mwisho.
Mpe maiki.
Haya.
Mpe.